Tujue ya kwamba huyu Muhammad mtume wa Mungu katika mitume ambayo tuma, hayuko miongoni mwa mitume hao, bali ni katika miongoni mwa mitume wa uongo waliojituma na wale waliotumwa na yule muovu shetani, ako miongoni mwao.
Na niweze kuambia ukweli kabisa, kwa upande wa Wakristo, mtazamo wao kuhusu Waislamu yako makosa mengi sana, na kwenye upande wa Uislamu kuwatazama Wakristo yako makosa mengi sana, ambayo ni kwa sababu ya utafiti tu mdogo mdogo ambao hawajaufanya, lakini wanazungumza. Lakini katika mijadala kama hii inawasaidia watu wote kupata kuelewa kile kilichomo ndani ya huko na kilichoko upande mwingine. Kwa mfano, katika kusoma kwangu na kufanya tafiti zangu katika library mbalimbali za Vatican, Misri, ile library kubwa ile iliyoko Egypt na maeneo mengine, kaja kugundua kwamba Wakristo wenzangu hawaelewi kabisa kabisa kwamba Mtume Muhammad alikuwa mcha Mungu na alimpenda Mwenyezi Mungu na alimtumikia Mwenyezi Mungu. Hawajui. Na hii inaleta shida, na baadaye wanajikuta wanatumia maneno magumu mabaya yasiyomhusu Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanakosa hata kumsaidia Muislamu kumuelewa vizuri Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo. Labda nikuambie kwa nini nimesema hivyo. Historia inaonyesha waziwazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia Torati, alitumia Zaburi, alitumia vitabu vya manabii kama akina Yunus, Suleiman, Daud kuwafundisha watu wake habari za Mwenyezi Mungu kabisa. Na ukweli ni kwamba Qur'ani ilikuja baadaye sana, lakini hivi vitabu mpaka na Injili anatoka kwenye pori anaingia Madina, alikuwa na hivyo vitabu, alafu akiwa na nyongeza ya Injili ambayo aliipata baadaye. Ndio maana ndani yake ameandika baadhi ya mambo yanayohusiana Mariam na Yesu Kristo, akimtaja kama Isa. Kwa hiyo kumsema kwamba Muhammad sijui alikuwa mtumishi wa shetani, sijui alikuwa vitu gani, huko ni kukosa maarifa.